Sijamaliza. Hii ilikuwa ni ndoto yangu ya miaka mirefu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kupigana. Nashukuru Wazanzibari kwa kunipa hii platform. Nashukuru Serikali ya Mapinduzi kwa kusikiliza kiu yetu na kufungulia mchezo wa ngumi. Lakini nashukuru walimu wangu ambao wamenisupport kwenye hili pambano. Kuna mechi moja nilicheza baada ya Ramadhani, sikucheza katika ubora wangu ambao ilileta maneno mengi sana mpaka ikafika mahali walimu ambao nilikuwa nao awali walikuwa wanaichukulia kama ni laana, nimeharibika baada ya kutoka kwao.
Dodoma ile.
Kwa hiyo nilitaka niwaprove kwamba Champezi is real talent. Na hiyo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, najua majukumu yangu ya kufanya. Kama ambavyo alitumwa mtume aje kufundisha dini alafu aondoke, ndivyo ambavyo mimi nimekuja kusimamisha boxing ya Tanzania. Wakati wangu ukifika nitaondoka. Kwa hiyo nashukuru nimepata nafasi hii ya kuwa mmoja wa familia ya WBO. Nawashukuru sana waandishi wa habari na nyinyi kwa kuwa nafikiri kupitia nyinyi mtalifanya hili lifike mbali zaidi. Lakini pia hii ndio mara yangu ya kwanza kucheza uzito wa juu na mtu kama yule. Lakini nilikuwa na hamu ya kufanya kitu cha ziada ili ni approve watu kwamba nikisema sitaki kupigana na boxer kwa sababu hana rank, siofii kama namuogopa. Kwa sababu kama mnafikiri ambaye ana mwili wa kuchora maua namuogopa, huyu jamaa ana vijuba kuliko yule, lakini niliweza kusimama tukabishana na baadaye akashuka, sio? Kwa maana yake ni nini? Niko fiti sana, najiamini sana, na mazoezi ya kutosha, na kama wafadhili wake walikuwa wanasubiri ili pambano ili watafute cha kunibezea, waje mezani, mikataba ikisainishwa, yani nitafunga ndoa na nitaonyesha uwezo wangu inshallah.
Hasani, kuna kitu umekisema hapa. Hasani akicheza mpeleki popote, ana nyota moja, moja mbili tatu. Wewe haya maneno ulikuwa ukiyasikia kama bondia, kichwani kwako kipi kilikuwa kinazunguka?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, nimeweza kupata hili taji. Litanipa kodi ya kumlipa Mzee Ali mwenye nyumba wangu sababu. Kwa hiyo haya mambo mengine kama boxer ana sifa au hana,
Ulisemaga wewe sio bwana ngumi nipigane nikale.
sawa, lakini nitapata kodi ya kulipa nyumba kupitia taji hili. Sio mikaenda kufungia mbuzi, umeelewa? Kwa mimi nashukuru kwa kuwa nimefanikisha hili basi. Kama hana sifa yule bondia basi box reki itasema, lakini mimi nashukuru na timu yangu wao wamenisupport, wamekuwa na imani na mimi. Familia yangu ya Mogadishu wamekuwa wakimswalia sana Mtume.
Ndio. Hasani, Kanda Kabongo ya.
Kocha wangu Kanda Kabongo hapa ni mtu mpya katika timu yangu.
Ulikiona nini kwa Kanda Kabongo? Ndio. Ndio swali lilikuwa linafuatia.
Kwa bahati nzuri au mbaya nimefanikiwa kutembea kiasi katika majimu makubwa. Hivyo sidharau makocha wengine wa Tanzania, lakini katika bahati ya kuona kwangu nimeona kocha Kanda Kabongo, kocha Amoma ni watu ambao combination yao inaweza kunipeleka juu zaidi ya ninapojiona. Imani yangu. Sisemi hivyo wakubali watu wote, lakini imani yangu na mapenzi yangu inawaamini katika hawa. Kwa sababu ndio nilokutana nao kwa wakati huu na ndio nathibitisha sifa zao na kazi yao mmeiona. Hichi nilichokifanya leo kimetokana na maarifa yao wao. Ningekuwa peke yangu nisingeweza.
Niambie wana nini cha ziada ambacho wao hawana tofauti na waliopita, ambao mmoja wapo aliwahi kukufundisha alienda Uganda pia
Mimi sina cha kusema nyongo wazee wangu bwana. Sina cha kusema nyongo. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza wale watu wote walioniswalia kwa Mwenyezi Mungu, waliomswalia Mtume, ibada zao hazijapotea, nimefanikiwa kufanya jambo. Nashukuru kwa hilo tu. Haya mambo mengine ya mitandao haya,
Yale kuna sema kwamba Mwakinyo hatopigana tena. Watu wamekula mpaka viapo.
siku ambayo mtasikia nazikwa Mnyanjani Tanga, maana yake ndio sitapigana tena, lakini kama naishi
Hassan, ushindi wako una dedicate kwa nani leo hii?
kwa familia yangu, watu walionizunguka, marafiki zangu wa karibu ambao wamekuwa na imani na mimi. Mshikaji wangu amekuja huyu, mama yake leo ameswali, ameniombea Mwenyezi Mungu. Mtu sijawahi hata kuonana naye, lakini imani tuna ni watu wanaonitakia heri. Kuna 1000 nyuma ya hawa wanafanya hivi. Kwa nini niongee maneno ya kuwaudhi wakati nimewafurahisha na mkanda? Asanteni bwana.
Mashabiki wako wa Tanga,
Wanitumie hela mashabiki.
Hassan, usiku wa leo umekuwa kama usiku wa leo
Sikuwa na taarifa kwa sababu nilikuwa nimepotea mtandaoni kulingana na maandalizi. Lakini ni vizuri, najisikia fahari nyingine mpya kwa sababu umeniongezea familia.
Hasani.
Leo ni usiku wa bahati.
Hii pia zawadi ya Mheshimiwa Rais bwana, kama leo ni siku yake ya kuzaliwa na mimi nimefanya jambo la kihistoria ambayo tangu Tanzania ipate uhuru halijawahi kutokea jambo kama hili.
Hassan, Mkwakwani pale na watu pia wameshinda. Leo Mkwakwani watu wameshinda na leo tumeshinda.
Mnaniuliza habari za Mkwakwani mimi hapa?
Neno lako moja. Neno lako moja, sultani wa mji. Tumeona watu wameshinda kwa KO na wewe umeshinda kwa KO. Mji wako umesema sultani wa
Mchongo sio KO, umempiga nani? Mimi ni mpiganaji wa aina gani? Mara zote nimekuwa nikiamini sana katika jitihada na mazoezi, na nimekuwa nikiamini kwamba kufa kwa imamu sio mwisho wa kufanya ibada, sio. Kwa hiyo akifa imamu inabidi utafute imamu mwingine, ibada ziendelee. Kwa hivyo hata wakati ambao nilikuwa sipati nafasi ilikuwa inivunji moyo, nilikuwa naamini ipo siku nitapata nafasi ambayo inastahili sawa na heshima yangu.
Nashukuru wadhamini ambao wameniwezesha mimi binafsi kupitia maandalizi yangu, tukianza na Just Fit, tukija na kakaangu Mohamed bin Slum amenisupport sana, nashukuru sana kwa support yake, lakini bila kumsahau Davis Mosha, Engineer Harris amenipa kampani ya kutosha kufikia katika event hii, lakini bila kuwasahau AJ na Pulse Gym Masaki ambapo ni sehemu ambayo imeniongeza uimara sana katika mazoezi yangu. Kwa hivyo niseme tu nashukuru sana kwa washabiki wangu kwa kuwa wamenivumilia muda mrefu, wameonyesha nguvu kubwa sana ya kulifuatilia pambano langu, lakini pia nashukuru Mungu kwa ameniwezesha kufanya ambacho nilikuwa na stahili kukifanya kwa muda mrefu kwao.
Bwana Hassan, bwana kwanza nilisahau kukupa hongera, hongera, lakini Elvis
Wewe si timu Morogoro.
hamna bwana. Elvis alikuwa na ugumu kiasi gani na urahisi wake ulikuwa kiasi gani kumpiga kwa KO?
Elvis sio bondia rahisi, na kuonyesha kuwa sio bondia rahisi, sio bondia ambaye amewahi kupoteza kwa knockout. Hii ndo mara yake ya kwanza, na ni bondia ambaye anacheza kilo 78, umeelewa? Mimi nimempandia uzito. Lengo nilikuwa nahitaji hili taji ni kiu changu cha muda mrefu, lakini nilikuwa nataka kuapprove WBO kwamba mwili wangu na uwezo niliokuwa nao ni vitu tofauti. Lakini pia nilikuwa nataka kutuma salamu Morogoro kwa watu ambao walikuwa wanaamini labda naogopa zile piku kama mabibi harusi wa huku. Sawa bana.
Yeah.
Nilikuwa nataka kutumia hii fursa kama mfano wa kuonyesha kwamba dau likifikwa ambalo lipo katika makubaliano yangu mimi na timu yangu, pambano litapigwa hata la kirafiki ili tuone nani ni nani.
Yeah. Bana, unazungumzaje mabondia wa Zanzibar? Umewaona nafikiri katika kukuza karia yao, wamepigana ring moja na Champez one time wa nchi hii.
Kwanza nimedokezwa hapa na mheshimiwa kwamba nimefunguliwa milango rasmi ya kuja kufanya mambo makubwa Zanzibar zaidi ya hili. Binafsi kwangu ni fahari sana na naamini nitaitumia fursa hiyo kama chachu ya kunitoa hapa kunisogeza mbeleni. Lakini nina imani sana na maboksa wa Zanzibar kutokana na imani kubwa ambazo zipo kwa makocha wao ambao wapo kina Alfani Kijiwe, ni watu wametoka Tanga, ngumi wanaijua na wamehamisha makazi huku na bado wana maboksa wazuri. Kwa hiyo naamini tunaweza kutengeneza Mwakinyo wengine wa mwaka 2030.
Bana, baada ya pambano hili tutarajie lini tena pambano jingine ambalo litatua ile kiu ya mashabiki wako wa ngumi katika nchi hii?
Hiyo ni mipango ya WBO kwa sababu sasa hivi nishaingia katika organization za watu. Kwa hiyo chochote ambacho nataka kufanya inabidi niwashirikishe na wao, kama wakikubali nitafanya, lakini nina hamu ya kuwapa mashabiki zangu ambacho wamemiss kukiona kwangu kwa siku zote.
Bana, asante sana.
Mungu akubariki.